Sema ni vizuri saa zingine kuwa mrui kidogo, unaona, unakuwa mrui then you go down, una balance, you see. Sometime back nikiwa high school, there was a day our class teacher alikam. So whoever knows me anajua our class teacher alikuwa nani, pia alikuwa anafunza English. So alikam and after the lesson ilikuwa inaisha lunch time, iko lunch time saa 5, break ya kwanza ilikuwa ni saa 5, saa 5. After the lesson akaniambia niaje, hebu come. Then tukatoka, as we were going akaniambia nimepata report, you're the one who is making noise in class, you're the noise maker. Mimi nilikuwa naketi hapa mbele ya walimu, unacheki ile desk ya kwanza mwalimu anakuanga hapa, mimi nilikuwa naketi hapa, nilikuwa chopi mbaya wallahi nikijiambia. So nilikuwa naketi hapo, nilikuwa natoka huko nyuma huko, nilikuwa naketi hapo mbele. So akaniambia niaje, nasikia naona piga kelele class and hainifurahishi hiyo maneno. Mimi kama I was so why is this happening? Mimi nikamwambia mimi sipigangi kelele. Mimi hata I'm trying so hard to concentrate on kusoma because I wanna pass. So sijui whatever you're talking about. I think I was in form 3 ama form 4. One of those, sikumbuki vizuri. So kaambia mimi I'm concentrating on kusoma. Mimi sijui anapiga kelele. Si mimi. Kaambia okay, give me some names of noisemakers. Nikashinda mimi si prefect. Oh shit. Mimi hamwezi niaminia tena prefect. Ambia oh, mimi sijui. Mimi I'm concentrated to my masomo na mimi naketi pale mbele by the way. So whatever is happening behind me I don't know. Sema modo kujam. Alikuwa mother. Akajam akaniambia niko rude, oh, you can never be rude like that. Oh, deputy, you have deputy atakuita this case I'm taking to the deputy. Yeah. So akaniambia enda. So mimi, so unajua ananiambia niende, tulikuwa tunatembea. So mimi nilisimama, yeye akaendanga. So I was standing there wondering sasa hizi ni ngori gani? Manze na really literally I didn't used to make noise. Ashinda ni manio, nani wanionea? Hey, my enemies will suffer. Nani huyo? Ni nani? Nikaishia tu, nikaishia break. At lunchtime Depa akatumana. I guess alituma head boy, akatumana. Nikaambia niaje Depa nakuita. Okay, mimi nikaishia. Kuingia tu kwa ofisi, kanisalimia. Kaambia mzuri mwalimu. Nilikuwa napenda kuita Mamodo mwalimu na Kiswahili. Mzuri mwalimu. Akaniambia piga magoti, what happened during the break? Kamwambia tu aliniuliza who makes noise and nikamwambia mimi sijui. Me I'm concentrating on my education. Kaniuliza, did you say you sit at the front, you don't know who is behind you? Kaambia, I didn't say like that. What I said is I'm normally seated at the front. Sijui shit happen nyuma yangu. Depa akasimama, akachukua pipe. Pipe walikuwa wanaweka kijiti ndani. Unaona? So hii ni pipe niko na kijiti, nimepiga magoti. Anataka kunipiga mgongo. So you know alikuwa anafanya hivi kichwa. Nika bend tu kichwa, nikasema haina mambo. Basi nipige hizo tatu niende. Ama nne ama tano. Kuinama hivi, kanipiga ya kwanza. Ai, nikasikia mgongo jo. Nikanyamazia ya kwanza. Ya pili, sijui alinigonga nini. Nikasikia uchungu. Alafu nikaona huyu moda alikuwa amenizoea. Nacheki. Alikuwa amenizoea. Cause in the first place niliavoid kufanya subjects yake ndio tusipatane. Juu ameishi kunionea ndio tusipatane. Nikaona so nimeenda mbali kabisa na bado unanifuata. I have to put an end to this shit. Nacheki si nimepiga magoti, anipiga mgongo, amenipiga already mbili. Ya pili imenigonga nikasikia hapana. So nikacheki anaenda kunigonga ya tatu. Cheki vile amepiga magoti nikashika mkono nikasimama. So nikajua huyu pia yeye ni nini. Lazima tuheshimiane. So vile nimemshika mkono hivi nikamshtua na hii ingine. Akaachilia kijiti, enda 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 enda. Unataka tupigane? Unataka kupiga mwalimu? Nikamwambia hapana, nikamwambia mwalimu ameniumiza. Na mimi sijui napigiwa nini. Nikamwambia hapana. Fanya hivi. Saa 10 after lessons. Enda ukuje na jembe, kuje na slasher, Kuja na ile stuff ya kugora nyasi, ukislash nyasi, hiyo stuff kuja na hiyo, kuja na wheelbarrow na jembe, homa, slasher, wheelbarrow na hiyo stuff reki, I think inaitwa reki, hiyo stuff kuja nazo jioni. Nikaona manze, hii ni kazi tena. Okay, mimi nikasema haya haina mambo, nikaenda class. Sasa hapa silikuwa ni saa 7, niko na 4 hours in class, nafikiria tu, hata si concentrate whatever nafunza, hata si concentrate, nimeumwa nje. Yaani nikakaa nikafikiria, yaani huyu ameniambia niende na hizo vitu zote, kwani mimi nilikuja kazi? Mimi nikafikiria hiyo story, nikaona hapana, huyu mode, I have to put an end to this shit. Cheki. So what did I do? What could you have done at that situation? What did I do? Nilishia saa 10 na sikuenda na shit. Nilienda tu kama nimesimama. Akaniuliza nilikuwa nimekuja na nini? Ziko wapi hizo vitu? Nikamwambia, mwalimu, mimi nikuja kusoma, mimi sikuja kufanya kazi. Mimi nikuja kusoma, mimi nikuja kusoma, sikuja kufanya kazi. Nikasikia kai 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 kai. You are very rude. You are very rude. Sasa kutoka leo kesi zako na principal. I saw like shit. Hey, siku ya leo shit is coming from worse to worse. Inaenda tu zikuwa worse. Nimetoka kudeal na class teacher, nimekuja kudeal na the deputy. Deputy amenituma kwa principal. So the good thing is kesi ya leo tunamaliza. Lakini kutoka leo kesi zako ujue mtakuwa mna handle na principal. Mimi umenishinda. Aya, nikaingiza maji. Sasa hapo Prince alikuwa ni beshte yangu, mori wangu chini ya maji, unaona? Mori wangu chini ya maji. Na hiyo nilikuwa najua juu hivyo tunapata ile nje ya darasa tunaweza piga kajoke, mwalimu, mwalimu, vipi vipi, nikienda mtaa namtoanisha. Naona lazima ambe ni nini kwa mshahara, nunua lunch siku ya kwenda mtaa, tuko na mori wangu. So tulikuwa tunamtoanishanga. So nikajua shit, huyu ameniwekesha pale pabaya and I have to na Prince direct. Akaniambia ishia. So nikajua hii manze, nilikuwa naomba tu I hope sitamfanyia exam nje ya chuo. Hiyo ndio kitu sikuwa nataka, unaona. Juu hiyo stress considering nilikuwa high school Nyandarua, unacheki. Ni far sana na mtaa. So nilikuwa nacheki shit, if nitabidi nifanyie nini nje itakuwa ni stress ingine yenye sijui place hata nitaishi. Na sijui kama hata naweza ambia paro hii story. Juu sasa inakuwa ni ngori. Sisi nimeponea mzazi aitu iko sawa, lakini nafaa nikae tu, Nikuwe msafi kama pamba, ninyoroke tu. Nacheki. So sasa mimi nikadhani imeisha. To his word aliambia principal. Unacheki, akaambia prince. Sasa mimi nikakaa tuseme kama after mwezi tu. Si tumekaa huko term sijui ni miezi 3. After mwezi mabeshte wangu actually chuo tulikuwa tunafanya hivi, dining table muishi mkae venye mnataka. Mchague table vile mnataka kuwa members. Lakini mjue naye atakuwa panguza hiyo meza after every meal. So kuna day imekuwa ni siku yangu ya kupanguza na najifanya kachupi, nimeenda daro mapema. Nimekula haraka nikakimbia daro, nikatoka timing nafaa kupanguza meza. So vile tu niko daro, dining prefect ameangalia meza akaona hiyo haijapanguzwa. Dining prefect tulikuwa ni mori wangu, tulikuwa tunakaa table moja. So si ya wakanikujia daro na mamori wengine wakanitoa. So katika ile harakati ya kunitoa nilikuwa na uni wakaniantaka. Nacheki. Sikujua. Juu ya mbio mimi nikaisha dining mbio, nikaenda kama nimepanguza hiyo table. Nikirudi mbio Prince yako hapo nje. Ni kitu 7 hivi kuna kagiza. 6 7 naenda kufika kuna kagiza, ndio Prince hapo nje. Nikasikia ameniita. We, kajua hii ni ngori sasa. Lakini kajua bado time ya kuingia daro haijafika. So bado niko on time. Nikamwambia habari mwalimu, akaniambia mzuri. Nilipata amejishika hivi. So Prince msee alikuwa anajua anataka kukuvaa kofi akiona ameweka mkono hivi. So mimi vile nimemkaribia akatoa mikono nyuma. Ai, mimi nani? Nisimame hapo nivunjwe. Nikasonga nyuma. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mwalimu mimi nakujua. Hiyo ni kofi na kama. Hiyo kofi inakuja itakuwa ni moto.
So the guy akacheka tu, akaambia taki inaenda class, and then nikarealize shit, siko nimetaki mbio mbio daro, nikaishia daro. So since then nika try ku avoid mashida zote, nili avoid literally. Sitaki kupigwa suspension, sitaki kosa kufanya exam, sitaki shit yoyote, unaona? So I literally nilikuwa na survive at the edge, niko tu like small mistake niko sure ni ama hata kuwekelewa kitu, nikiwekelewa kitu hivi na najua nauma nje. So the good thing is it, nilimaliza fiti, nikamaliza and all went good, all went good, yeah. Na kuperform, nikaperform, god damn it, nilikuwa nasoma mama yangu. Nilikuwa nasoma hapo, mi nilikuwa chopi mbaya nikivia.